Yes, TNZ Clearst, leo tunaenda kukufundisha jinsi ya kubandika kioo na kubandua kioo na kubandika kioo. TNZ Clearst, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Simu yetu hii hapa. Unaona hii simu yetu ilikuwa imeletwa haina nati. Tunaenda kuangalia kioo kina hitilafu gani mpaka tunataka tukibadili. Unaona kioo kinaonyeshwa kimevujia. Kioo chetu hicho hapo. Kioo kinaonyesha kabisa kwamba kimevujiwa. Sasa tunaenda kukuonyesha jinsi ya kubandua kioo. Kubandua kioo tunatumia risasi na gani peke yake, na kuunga kioo tunatumia risasi na gani peke yake. Kioo chetu hiki tunachukua risasi, tunaenda tunachukua gani yetu. Hii gani ili situsumbue sana, tunaitoa kidogo baadhi ya nani uchafu fulani ambao huwa unasumbua. Hapa gani yetu inakuwa ipo vizuri. Najua kipindi cha kwanza tulionyesha jinsi ya kuvitumia hivi vitu. Tunaanza hivi, kioo chetu hiki tunawekea risasi namna hii, pia tunaenda kukibandua. Tunaenda kukibandua kioo chetu kwa kutumia risasi na gani. Kioo chetu hicho hapo, tunatumia kioo, tunaenda kutumia risasi na gani kubandua kioo chetu. Kioo chetu hicho hapo kimebanduka, tunaenda kupatengeneza vizuri, tupaandae kwa ajili ya kupachika kioo kingine. Ni kazi rahisi na ni simple sana. Kioo chetu hiki hapa ambacho ndo kinaenda kubandikwa, hiki hapa. Ni kazi rahisi sana. Kazi ya kuwa fundi simu ni kazi rahisi, unaweza ukajifunza na ukawa fundi mzuri, tena fundi aliyebobea na mzoefu. TNZ Clearst, subscribe sasa ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Naenda, najua mnaona jinsi ya tunavyobandika kioo chetu hapa. Ni kazi simple sana. Kazi rahisi kuliko, na ni kazi ambayo hata kama unataka uanzishe inaitumia mtaji mdogo sana, mdogo. Naenda kuangalia kioo chetu hicho hapo, tucheki kama kimevujia au hakijavujia. Mnaona kioo chetu kimebadilishwa, kinaonyesha kabisa kwamba hakijavujia kioo chetu hicho. Yaani ni kazi rahisi, ni kazi simple. TNZ Clearst, subscribe sasa ili wa kwanza kupata video zetu, ujifunze mambo mengi mengi na mengi jinsi ya kuwa fundi simu, na una uwezo wa kuwa fundi simu mzoefu kabisa. Hapa kazi iliyobaki ni kubandika tu, kubandika makava yake, ni kubandika makava yake tu. Simu na simu imekamilika, simu yetu ipo vizuri. Kioo ni kazi rahisi. Hii ni Tecno 347. Tunaenda kubandika kava zake, na hii simu yetu haina nati, kwa hiyo ni kubandika tu na kuiwekea betri lake na kucheki simu ipo vizuri.
T&Z Crest, subscribe sasa, share and comment. Subscribe sasa ili wa kwanza kupata video zetu. Kifupi, simu yetu hiyo hapo imekamilika. Basi mimi niendelee kuwakumbusha kwamba tusisahau kusubscribe tutakapoona video zetu hii. Ukisubscribe basi utaendelea kupata mambo mazuri zaidi na mambo mapya, kwa sababu simu ndio kitu kilichobaki kwenye teknolojia ya saizi. Simu ndo uhakika kwa mambo yote.